E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo ameweza kujitokeza hapa kwenye peji ya Paula baada ya Paula bwana kuwa ameposti picha akiwa na Amara na hapa ilikuwa ni photoshoot za kusherekea siku ya kutimiza miezi 6 mtoto wao Princess Amara. Sasa baada ya Paula bwana kuwa ameposti hizo picha, Marioo hapa akaja akacomment kwamba my everything, akaweka emoji za love. Huyu akasema kwamba Marioo unakaa desperate sana, kama sio pesa huyu demu asinge kupenda, una mdomo mkubwa sana brother, your money is an advantage. Anajiita Oscar. Huyu akaja akasema kwamba Oscar, mbona umeandika vitu visivyoeleweka ukizingatia wewe ni mwanaume au mimi ndio sijakuelewa? Pole. Huyu akasema kwamba Oscar, hapo basi una hasira, hujui pesa ya kula usiku utaipata wapi? Unakuja kubodeshemu watu huku. Anasema act like a gentleman and mind your own business brother. Huyu akaja akasema Oscar, watu wengine mkachekiwe afya yenu ya akili aisee. Kwa sababu kwamba Marioo kama Rihanna tu brother, anasema tuweke ndani kabisa hii mashine kabla wapopo hawajaanza kujipendekeza kwa shem letu. Kwa sababu kwamba Oscar anasema what do you mean domo kubwa? Stop this nonsense. Anasema bro, live his life. Mungu kafanya kazi yake, we pia umba wako tuone. Kwa sababu kwamba Oscar, nimetoka kukuangalia profaili yako, alafu wewe mwenyewe una sura kama eti makende ya gorila. Anasema kwamba haumwingii Marioo hata kwa sekunde. Tafuta pesa, tafuta pesa uache makasiriko, idiot. Yakaja akasema kwamba Oscar anasema hil kaka. Au akaja akasema Oscar, hivi wewe kweli una akili kweli? Anasema wewe kama mjinga vile. Kwa sababu kwamba Oscar wewe ni mwanaume kweli? Maana umekaa kama hujapata siku zako, kama hujapata siku zako. Kwa sababu Oscar, meaning wewe ndio unamfaa au binadamu sisi bwana hatuna mwema, hatuna wema. Kwa sababu kwamba Oscar wewe ni mjinga kabisa. Mwanaume unatoa wapi nguvu za kukomenti ujinga kwa mwanaume mwenzio? Ukute kakuzidi kila kitu. Kwa sababu kwamba Oscar anasema kwamba umeaga shindano wewe, wivu tu. Kwa sababu kwamba mtoto wa kiume unamuonea wivu mwanaume mwenzio, hii dunia bwana, wanaume kamili ni wachache sana. Yakasema kwamba Oscar mwanaume mzima kama binti aisee. Kwa sababu kwamba Oscar, jiulize nani atakupinda na huo umbea wako kama mwanamke. Yakasema kwamba hata mie nimeenda kumwangalia mara mbili mbili, kuna mwanaume anachekesha huku na kuzunisha. Kwa sababu kwamba Oscar huja mkosoa Omari bali umeingilia kazi ya Mungu, kwa hiyo hutakiwi kuwa na kwa hiyo hatakiwi kuwa na mpenzi kwa sababu wanataka pesa zake tu. Maneno makali sana hayo. Kwa sababu kwamba ukiangalia sura yake huyo mjinga ni kama anaumwa magonjwa asiyoonekana. Kwa sababu kwamba Oscar, watu wameumbiwa kusema vibaya, kama kwamba watu mmeumbiwa kusema vibaya kama vile wewe umejiumba. Yakasa kwamba Oscar, you won in life with all this beautiful family. Kwa sababu kwamba Oscar, du, mambo hayo waachie wanawake bwana, tena wale wasiojielewa ndio wanaweza kuropoka huo upuuzi ambao umeusema. Mtoto wa kiume hupaswi kuwa hivyo. Kwa sababu kwamba Marioo jamani, kupenda raha, yani Mungu awalinde aisee. Kwa sababu kwamba Oscar, mbona unakasirika sana? Kwa sababu kwamba mtu mpaka anatulia anazaa, unadhani ni pesa tu ndio inafanya yote hayo? Pesa bila amani hakuna kitu, lazima uzae, kwamba lazima uzae ni uhakika wa baba. Yakasa pia kwamba Oscar unaonekana unatafuta followers kwa nguvu sana. Kwa sababu kwamba Oscar, acha makasiriko, ujui uzao wako utakuwaje, mtu mzima ovyo. Oscar, umekula leo kweli? Kwa sababu kwamba Oscar, wewe naye ni mwanaume gani una kiherehere na maisha ya wanaume wenzako? Kwa sababu kwamba Oscar, followers wako watatu ndio maana unakasirika, hata 20 hujafika, unachekesha kweli kweli wewe.
Yakaja akasema kwamba Amara is the only princess ever. Yakasema pia kwamba nime slide nione sura lakini wapi. Yakasema pia kwamba sasa huyo binti yetu mnamficha mpaka lini? Shangazi zake tunataka kumfahamu, tutakapita njiani bure. Kwa sababu kwamba hebu mchokonoe MARIOO atupe anasema hebu mchokonoe MARIOO atupe dude la kuachwa sisi wenye nuksi za mapenzi. Kwa sababu kwamba nakupenda sana we dada, sijawahi kuchoka kukupenda. Mungu azidi kukubariki katika maisha yako kipenzi changu, nakupenda sana. Akasema kwamba nasemaje, resi ikabakia ikashonwa sasa gauni la mtoto. Yakasema pia kwamba umekuwa mshangazi. Akasema mashallah anti, umejua kupendeza. Yakasema kwamba very demure, mashallah. Jamani tufanye tuzae mapema walai hadi raha. Yakasema kwamba Kamara nywele zake zimelala yo. Yakasema kwamba she wears too much makeup. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani msimnyoe sasa mtoto mashallah though. Yakasema kwamba Chioma wangu mimi da, comment ya huyu mwenye anajiita Oscar sijaipenda kabisa, ila watu wana makasiriko. Huyu akasema pia kwamba kwa nini Amara hana nywele jamani? Naombeni mpaka ifikapo birthday yake muwe tayari mshamfuga nywele za kutosha. Akasema pia kwamba Amara hajawahi kuonekana usoni, maybe ana sura ya kiume. Huyu akaja akasema kwamba comment za kusifia sifia sizipendi. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi, where are you? Anasema kwamba tupe picha za huyo mtoto. Tunataka picha za huyo mtoto. Kwa sababu kwamba Amara huo weusi ikafata kwa nani? Kwa sababu kwamba picha mwachie Amara, wewe ushakuwa mshangazi. Akasema kwamba mtoto mvishe soksi miguuni.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.